Katika masuala mengine, maeneo tofauti katika mji wa Nairobi yamefungwa kufuatia ziara ya Rais wa Marekani Barack Obama. Wafanyabiashara walio katika maeneo hayo wametakiwa na maafisa wakuu wa usalama wafunge kazi zao hadi wiki ijao. Mwanahabari Hussein Mohamed amefuatilia suala la usalama hapa jijini Nairobi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Top of offices, it is done.
Ndege mbili za kijani kibichi ambazo huitwa Marine One wakati ambapo Rais wa Marekani Barack Obama ameziabiri,
Very sophisticated choppers once the
na nyingine nne maarufu Boeing V-22 Osprey zilionekana katika anga ya mji wa Nairobi na kisha kutua katika uwanja wa JKIA. Hata hivyo, kudumishwa kwa usalama kumeonekana kuwaathiri baadhi ya wafanyabiashara hapa mjini Nairobi, hususan wanaofanya kazi katika maeneo ya Waiyaki Way, Sarit Centre, Westgate na baadhi ya maeneo ya Parklands. Aghalabu eneo hili huja magari ya teksi kufuatia ukaribu wa mahoteli kubwa ya Haiba ambao huwa katika eneo hili la Westlands. Lakini kufuatia ziara ya Rais wa Marekani Barack Obama, eneo hili limesalia mahame.
Kazi imeharibika, hakuna kazi hapa. Kutoka asubuhi, si ni kukaa tu. Tumeambiwa kazi ni kufunga mpaka Monday.
Hey, kazi ni mbaya mbaya kabisa juu wajua kama vile tulikuwa tumezoea sasa, kama siku ya leo wajua ni mawikendi hivi eh. Sasa tulikuwa tunatamani watu watakuwa wakituita tuenende. Sasa unaona tumeambiwa tufunge kilazima. Kama sisi hakuna vile tunaweza fanya hata ama kuingilia vitu kama hizo zake, ona kama ni mahali analala ama zile shughuli sisi tungeachiliwa kwanza, tubebe wananchi wale wanataka kuenda shughuli, wana kuna watu maybe wanataka kuenda hata kwa hiyo meeting, wajua.
Taswira hii ya watu waliokaa bila kufanya lolote inaweka wazi hali halisi ya uchumi wa taifa hili utakavyoathirika katika eneo hili kwa siku tatu atakazokuwa humu nchini Rais wa Marekani. Maduka katika maeneo hayo yalifungwa. Si hayo tu, bali pia hata baadhi ya makampuni na hata shule zimefungwa wakati wa ziara hii ya Rais wa Marekani. Zaidi ya maafisa 10,000 pamoja na wengine wa ujasusi chini ya amri ya maafisa kutoka Marekani wamewekwa ili kudumisha usalama hapa Nairobi. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.